Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwenye tafakari yetu ya leo Jumatatu ya tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2022, juma la 21 la mwaka C wa Kanisa. Mama Kanisa leo anaadhimisha kumbukumbu ya Bikira Maria Malkia. Katika kumbukumbu hii tunajifunza kutoka kwa mama yetu Bikira Maria fadhila ya unyenyekevu, utii, imani na moyo wa sala. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka, sura ya kwanza aya 26 hadi 38. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Bikira Maria, Malkia wa Mbingu. Kwa mara ya kwanza kumbukumbu hii ya Bikira Maria ilianzishwa na Papa Pio wa 12 mwaka 1954. Hii ni kumbukumbu inaadhimishwa na Mama Kanisa kwa heshima ya Bikira Maria, siku chache tu baada ya sherehe ya Bikira Maria kupalizwa mbinguni mwili na roho hapo tarehe 15 Agosti. Wapendwa, Kanisa limekuwa linamwadhimisha Mama Bikira Maria kama Eva mpya, huku akihusanishwa na Adamu mpya, yaani mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo basi, kumbukumbu hii inapata chimbuko lake katika mapokeo ya Kanisa na hasa zaidi wakati wa adhimisho la Mtaguso wa Efeso uliofanyika mwaka 431 ulipotamka kuwa Bikira Maria ni mama wa Mungu, yaani kwa Kigiriki Theotokos. Bikira Maria tangu nukta ya kutungwa kwake mimba kwa neema na upendeleo wa pekee kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa kutazamia mastahili ya Kristo Yesu Mwokozi wa wanadamu wote, alikingiwa dhambi ya asili. Ndugu zangu, Kanisa linatoa fundisho msingi juu ya umama wa Bikira Maria, Malkia wa Mbingu, kutokana na ushiriki wake katika wokovu wa mwanadamu.
Kwa unyenyekevu, utii, utayari na kupokea ujumbe wa Mungu Baba kupitia malaika Gabrieli kuwa atachukua mimba na kumzaa mwana na jina lake ataitwa Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Bikira Maria alishiriki hatua kwa hatua mateso na kifo cha Kristo Yesu msalabani na hatimaye kushirikishwa utukufu wa mwanaye mpendwa kwa kupalizwa mbinguni mwili na roho. Hivyo Bikira Maria anashiriki kwa namna ya pekee upendo unabubujika kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ulimwengu. Ni kielelezo cha unyenyekevu na huduma na upendo inayofumbatwa katika kuhudumia, kusaidia na kupenda kwa dhati. Kupitia Mama Bikira Maria tunajifunza kuwa wanyenyekevu, watii, wavumilivu, wenye upendo na utayari wa kupokea na kusikiliza yale tunayofundishwa na kanisa kupitia mitume na makuhani wake. Tujiulize sisi wenyewe, ni kwa kiasi gani tumekuwa tayari kupokea yale tunayofundishwa na kanisa? Je, tunayasikiliza na kuyapokea? Tunayaishi? Tunayakubali? Je, tunapokutana na changamoto za kimaisha tunazikimbia au tunamshirikisha Mwenyezi Mungu? Au tunahangaika huku na kule kutafuta miujiza tukizani kwamba itatatua shida zetu? Basi tumuombe Mama Bikira Maria atuombee kwa mwanaye fadhila za unyenyekevu, mapendo, uvumilivu, imani na moyo wa sala katika Kristo Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frate Laurian Adolf kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, mwaka wa tatu teolojia kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Tabora. Mungu awabariki.